Kitu ambacho kwangu naona ni neema kubwa sana. Kubwa sana, sio kidogo. Ni kwamba ni mtu yani kwanza ametuchukuliaje? Kwamba sisi na sisi ni watu katikati ya watu, kwamba na sisi tunaonekana yani kwenye listi ya watu na sisi ni watu. Namshukuru Mungu sana sana, sio kidogo. Karibuni sana wazazi. Hii ndio Kapulo yetu. Tupo mahali hapa kwa moyo mkuu sana. Tunamsubiria Mungu kwa moyo mkuu mno. Hatuna nia ya kurudi nyuma. Tutaendelea mbele kwa maumivu ya aina yote. Yaani kwa njia ya aina yote. Tutaendelea mbele sana sana. Karibuni sana wazazi. Amen. Elimu hizi zimetufanya sisi kuishi vizuri hata kwenye ndoa zetu, kuishi vizuri hata na waume zetu. Ni kitu ambacho hatukuweza kukaa mwezi mzima mjagombana, hata mjasikia pumbavu. Mimi kwangu naona ni hatua kubwa sana, kwa sababu hatukuweza hapo nyuma, hatukuweza kabisa kuishi mimi na shemeji yangu huyu akaniona mimi kama mzazi, kama mama yake. Huko nyuma sikuweza. Tulikuwa tunaishi mwezi mzima nakuwa tumenuniana ndani, hatusalimiani wala yani mtu yani unakuta kila mtu anafanya anachotaka yeye kufanya. Lakini kwa elimu hizi na ibada hizi zimenifanya mimi nifunguke ufahamu sana sana sana. Yaani naona hata kama mtu mwingine akiumia, naona kama naumia mimi. Yaani sipendi mtu kwa sasa toka nipate hizi elimu aumie mtu mwingine, naona kama naumia mimi. Na hata kama mtu mwingine nikiona amekosa kitu fulani, napenda mimi nikose ili yeye apate. Yaani wakati mwingine unaweza kukuta tunapitia mazingira fulani magumu sana, lakini unamuona mtumishi fulani kuna kitu fulani ameelemewa, unasema hapana, hiki kitu nimtumie tu huyu, nimpe tu huyu ili aendelee mbele, ili aendelee mbele. Lakini bila hivyo tunamshukuru sana Mungu sana sana. Barikiwe sana baba kwa elimu hizi na mama. Mama amekuwa kioo changu sana sana sana, sio kidogo. Muda mwingi sana huwa natamani sana kusikiza nyimbo za mama, muda mwingi sana sana, na wakati mwingine huwa nazimba hata wakati wa ibada, huwa zinanipelekaga mbele sana sana, sio kidogo. Yaani nikisikiza nyimbo za mama na vile alivyo, huwa najifunzaga vitu vingi. Natamani sana ningekuwa kama mama Mbarikiwa, ila tu Mungu anisaidie, huenda nitaweza. Huenda nitaweza kwa sababu ibada hizi zitanifanya na mimi niweze. Kama yeye alikuwa wahovyo, kama mimi nilivyokuwa wahovyo, na mimi hata yeye, hata mimi naweza nikawa hivyo. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana sana. Lakini pia kweli alivyoongea mke wangu ni kweli. Kuna nyuma kuishi tu kwa amani kabisa vizuri ilikuwa ni changamoto. Hasa yeye na shemeji yake ilikuwa ni shida sana. Ilifika mahali alitakiwa aende nyumbani kwa sababu hawaelewani na shemeji yake. Kwa akawa anatumia yale maneno ambayo kwamba wanaovunja ndoa ni mashemeji au mawifi. Lakini mimi nilikuwa nasema hapana, huo tu ni unakuwa umesikia hivyo lakini si kweli. Lakini kupitia elimu ambazo tunapata kikosi kazi cha Injili, basi zimetukomboa sana. Yaani sasa hivi sometimes yani wanaishi kama mtu na dada. Mimi mwenyewe pia, mimi na mke wangu sometimes hata wanashangaa majirani, kuna baadhi ya watu hapa ni majirani naishi nao pale, mashuhuda namna ambavyo mimi naishi na mke wangu. Siishi kama ni mke fulani kama yeye ndo mtumwa, hapana. Vijana wangu wanasema, hata mwenyewe anasema, yani hao wakija kuwa ndoa zao zije kusumbua, basi inabidi wapigwe fimbo kwa sababu wanajifunza kwa maisha ambayo mimi naishi na mke wangu pale nyumbani. Kwa sababu huwa anasema yani hawa ndoa zao zitakuwa ni ndoa ambazo zimenyoka. Kwa sababu mimi mke wangu ametingwa, atachukua visepe, nitafua, nitaosha. Sio visepe fulani ambavyo vimekojoa, vina mavi, nafua. Mwanangu kajipitia na nafua nguo zake, mke wangu nafua, tena sio kwa vificho fulani, niko uwanjani tu pale, niko tu vizuri nafua, shughuli zote ambazo yeye anafanya mimi nisifanye nani? Kwa sababu katika kufanya vile ndo najisikia vizuri. Yaani kufanya hivyo ndo najisikia vizuri, yaani moyo wangu ndo najisikia vizuri. Sasa kitu ambacho najisikia vizuri, wewe mwingine utakavyoniona vyovyote sawa, lakini ninachotaka mimi ni mimi nijisikie vizuri. Baba mara nyingi anasema ukifanya vizuri ni kwa faida yako wewe, ukifanya vibaya ni kwa faida yako. Hakuna mtu anayemkomoa. Hata kama mtahisi kulia kwa yule mimi napata raha, hamna. Wewe mwenyewe upate raha, lakini ukifanya mtu mwingine anacheka, anajisikia vizuri, basi unajikuta wewe mwenyewe unajisikia vizuri zaidi ya yule ambaye unafanyia vizuri. Kwa kweli alichoongea ni ukweli kabisa. Hata mpaka sasa hivi wanaoishi na shemeji yake, babu anashangaa, yani kumbe hakuna kitu ambacho kinashindikana. Lakini tu tunakuwa tumekosa ibada.
Haikuwezekana.
Na sio kwamba tulipokuwa naishi hivyo tulikuwa tujaokoka. Hamna, tulikuwa na uzee wa kanisa au katibu, mwenyekiti wa vijana, center. Vyote mavyeo yapo, lakini ukaona hapana. Yaani itanifaidia nini kubaki na mavyeo ambayo hakusaidii chochote? Yaani itanisaidia mimi nini? Watu wasio wameokoka lakini ndani yako na tabia chafu.
Tulikuwa najijua, mimi nilikuwa najijua, nilikuwa naweka manyimbo ya bongo, mamovie, matakataka yote ambayo wapagani wanafanya na mimi nafanya. Lakini kupitia elimu ambazo nilikuwa namsikiza mzee, na moja ya nyimbo ambayo sitasahau milele na niwahi post hata mtandaoni. Nyimbo ambayo nilikuwa nafanya kila siku najua ni pagani, ni nyimbo ya mbingu sio wazembe. Yaani nyimbo ilikuwa inafika mahali hata kama nimeamua leo nifunge, naona tu kabisa mlima mrefu nile. Nikishapiga ile nyimbo tu pale ofisini asili. Kwa sababu ile nyimbo ikipigwa tu ile mbingu sio wazembe. Ndio nyimbo ilikuwa inanifanya nijitafakari mimi. Mbingu sio wazembe. Je, mimi ni mmoja wa watu ambao sio wazembe? Mbona kuta mambo mengi ni mzembe? Yaani baki na matakataka kama vyeo manini. Watu kitembea barabarani na yule ameokoka, lakini wewe binafsi wewe kama wewe, babu anasema watu wanaonekana wa maana barabarani kwa sababu watu wanatuona wa maana. Lakini ukikaa peke yako chumbani, wewe kama wewe, wewe kama uko peke yako, hujioni wa maana. Vyeo vinafanya tunajiona mtu ana vyeo, anajisikia na utajiri kwa sababu nje watu wanasema hivyo. Lakini yeye kama akikaa yeye binafsi, hivi mimi ni mwenyekiti, hivi mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mchungaji. Peke yako wewe, hebu jichukulie wewe kama wewe uko peke yako chumbani, mimi ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, mimi ni mlokole, mbingu anaoingia. Lakini ukiwa kwa watu, kwa sababu watu wanakuchukulia fulani, unaanza kwenda kwa namna watu wanavyokuchukulia. Ila wewe binafsi, wewe kama wewe, ukikaa wewe kama wewe, ujiangalie wewe, unakuta sio kitu. Tukasema hapana, tupo tayari kuvua kila kitu, lakini tuponye maisha yetu, niponye roho yangu. Na mimi ninapoingia kwa kazi, sikuwahi ingia nikiwa nina watu nimewashawishi tuingie nao. Hata mke wangu siku namwambia leo mimi naenda Mbeya, sikutarajia niende naye. Mimi nikamwambia mimi leo naenda Mbeya. Ila kwa sababu alishakuwa ana vifahamu baadhi ya vitu ambavyo nimevichukua kwa Mbarikiwa nimefanyia kazi, akasema hapana, kwa mzee kule na mimi nakufuata. Usiku saa 10 niliamka moyo kabisa umegoma kabisa kwenda nakoendaga. Sikujalisha si mimi nani, mimi nani nini. Hii ni duniani, lakini kule nakoenda mimi ni mimi. Sitasimama si na nani, mimi ni mimi. Natakiwa kutolea ripoti mimi. Nimekwama kwenye mitamaa, nimekwama kwenye kujichua. Nimeoa lakini bado mwacha mke ndani, unaenda kufanya mambo mengine. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo hata nilipoenda mke wangu akasema nakufanya, akasema okay, huyu labda atakuja tu akamwone mzee kwa sababu ya maarufu na hivyo basi, lakini akuta anaendelea hata mpaka kesho asiamini kwamba mke wangu bado anaendelea. Baadaye kina Gideon akaenda kunifuata, kina Freddy. Huyu kijana Freddy hapa nimzuia karibu mara tatu mara ngapi? Na mimi usihame, baki kule kanisani kwako, usinifuate mimi. Wasije akasema mimi nimeng'oa watu, labda nimevuta watu. Lakini namna ambavyo tu ibada moja tuliofanya tu iko kazi, kuja kurudi, akikaa namna tunavyoshuhudia, namna ambavyo tayari fahamu zetu zimebadilika. Akasema hamna. Kamanda, mimi nafuata, naambia hamna, baki kule, sitaki mimi lawama. Mimi huku nimeingia mimi njia nimeipima na naona nitaweza. Wewe utaweza. Usije tu kwa sababu ya kurupuka tu, hamna. Ndio kule nilikuwa kiongozi wako. Sawa, ulikuwa unaendelea kwa sababu mimi labda nilikuwa baraka kwako, lakini hii njia umepiga hesabu. Akasema hapana kamanda, mimi nakuja. Mimi naambia okay, sikuzuii, twende.